Vipi hapa? Ha, kwa bahati mbaya bibi harusi anamfumania mmewe dhihiri shairi kabisa akiwa anafanya mapenzi na mwanamke mwingine. Ilibakia lisali moja tu wawili hawa wakafunge ndoa, lakini kwa bahati mbaya sana Laina anamfumania mmewe Raymond akiwa anafanya mapenzi na mwanaume mwingine. Hii inaumiza sana. Leo hii Laina anaonekana akiwa na mwanaume mwingine kitandani wanafanya mapenzi, lakini kwa bahati mbaya asubuhi inapofika Eric anashangaa hakuna mtu tena, hakuna mtu kitandani, hakuna mtu ambaye alilala naye. Hii inakuwaje? Eric anapumua kumpigia simu Laina, lakini Laina ndo kwanza amemsave Eric feeling ya kumaanisha kwamba huu ni mchepuko, huu ni mlupo. Eric alijitahidi kadri awezavyo, Eric alijitahidi kadri anavyoweza kumpigia simu Laina, lakini Laina hakuwahi kushika simu ya Eric kamwe. Laina hakutaka kushika simu ya Eric hata kidogo. Zaidi na zaidi anapoiona inaita, ana mute, anaachana nayo. Lakini Eric alipambana kadri awezavyo kumpata Laina, lakini Laina yeye hakutaka hata kidogo kumpata Eric. Laina alihesabu ya kwamba yeye yule mwanaume amekutana naye tu short time, one night to stand, then ameachana naye. Lakini Eric alikuwa amemclaim yule mwanamke. Tizama leo amemkuta kwa supermarket, lakini Eric akaamua kumchangamkia Laina, lakini Laina akaanza kumkataa hadharani kabisa ya kumwambia kwamba mimi sikujui, sikufahamu. Eric akajaribu kumuelewesha kadri awezavyo, lakini Laina alikataa kata kata. Tena alisema ya kwamba usinijue, usinizoee, tusijuane bro, naomba usinifananishe, inawezekana watu wawili wawili na mimi ndo mwili mwenyewe, kwa hiyo naomba usinifananishe wala usiniletee gosgos. Eric alijitahidi kumuelewesha kadri awezavyo, wewe tulala wote usiku lakini Laina hakutaka kusikia wala kumuelewa Eric na aliamua kuondoka. Eric hakuamini kumuona Laina amemkataa hadharani kabisa. Leo hii kuna ugeni unakuja kwa Laina. Laina anaenda kumpokea na si mwingine bali ni mdogo wake Alvina amekuja kumtembelea nyumbani kwake. Ho, furaha kubwa sana, furaha iliyoje sana, mdogo mtu na dada mtu wamekutana, so wanakaribishana nyumbani, wanakaribishana ndani, na leo hii Laina yupo pamoja na Alvina, wamepokeana kwa furaha sana, wanakaribishana kwa amani sana, wanakaribishana kwa moyo mmoja, kiasi cha kwamba Laina anamwambia Alvina, karibu nyumbani kwangu, jisikie kama upo nyumbani. Wanapiga stories hapa na pale, stories za hivi na vile, stories za huku na kule, stories za kukumbukana tangu kitambo walivyoachana, stories za hivi na vile. Leo hii wapo wanakula msosi mezani baada ya kumaliza kusali, baada ya kumaliza kuomba, simu bwana ikaanza kuita. Simu inapoita kama kawa feeling ndo anapiga, lakini Laina hakutaka kuipokea ile simu hata kidogo. Alvina alikuwa anamshauri Laina, bwana hebu ipokee hiyo simu, maana hiyo simu inaita muda mrefu sana sana sana. Lakini Laina hakutaka hata robo kuipokea ile simu. So Alvina anataka kujua kwa nini hupokei hiyo simu, kwamba huyo mtu amekufanyia kosa gani? Mbona vile inaonekana huyo mtu unamsumbua kimapenzi. Lakini Laina alisema mimi sitaki kusumbuliwa na mapenzi, mimi sitaki kusumbuliwa na kitu chochote, mimi sitaki kusumbuliwa na mahusiano. Kitu mapenzi kwangu naomba kipotelee mbali, kitu mapenzi mbele yangu mimi na kilani kabisa. Laina bwana hataki kusikia la mwazini wala mnadi swala kwenye swala zima la mapenzi. So leo hii Alvina amemfuata dada yake akiwa amekaa, lakini anashangaa kuona simu inaita, lakini simu inaita Alvina hana mpango nayo kabisa kabisa kabisa. Alvina anamwambia dada yake Laina, hebu pokea bwana hii simu bwana, mbona hii simu inaita muda mrefu? Lakini Laina anamwambia hapana, hivyo unaonea huruma mimi? Leo hii unataka niingie kwenye mapenzi wakati mimi niliumizwa sana siku ya harusi yangu. Zaidi unataka leo hii mimi nirudie tena upuzi ambao ninafanyaga kwa nyuma. Lakini Alvina anamwambia wanaume hawafanani, wanaume hawahusiani wala hawashabihiani, cha kufanya tu unatakiwa usahau na mambo mengine yaendelee. Lakini alimpiga chini Eric. Hebu tazama Eric anavyopambana mbele ya Laina. Leo hii Eric amekuja nyumbani kwa Laina, lakini Laina anamtolea nje, anamwambia kwamba bwana wewe, mimi sitaki mazoea na wewe, sitaki tuzoeane, sitaki tujuane, naomba fuata 50 zako na mimi niamchie 50 zangu, naomba tusijuane, tusizoeane tena, hata kama ukichelewa hapa nyumbani naweza nikakutia mwizi, na kuomba ondoka mapema kadri uwezavyo. Lakini Eric anazidi kuomba msamaha mbele ya Laina, lakini Laina hataki kumsikia Eric wala kumwelewa Eric. Bwana, mapenzi bwana waga naumiza sana. So mtu ukiamua kumpenda mwanamke, zaidi mwanamke akawa kukataa kama hivi, inakuwa inaumiza sana. Leo Alvina yuko dukani, lakini Eric pia yupo dukani pale pale. Kwa bahati mbaya Eric bwana amemuona Alvina, si bahati mbaya ama bahati nzuri. So Eric hakutaka kulemba kumuona binti mzuri kama Alvina huyu, akaamua kumchangamkia, kumshabilia na kujitambulisha mbele yake ya kwamba mimi nafurahi sana kumuona mwanamke mzuri kama wewe. Mimi naponaga mwanamke mzuri kama wewe moyo wangu sisimka kadi wezavyo. So Eric hakutaka kulembesha bwana, moja kwa moja akachukua namba na Alvina kutokana na muonekano wa Eric pia Alvina la za damu, moja kwa moja akampa namba. So muda anaondoka, Eric alimwambia kwamba kila kitu hapo mimi nitalipa. So kwa mara ya kwanza kabisa Eric amekutana na Alvina, walimalizana hapo hivyo. Sasa hajamalizana hapo. Sasa leo hii Alvina anamwaga dadake Laina kumwambia kwamba mimi kuna sehemu naenda, kuna mtu naenda kuonana naye, so nikutana naye jana na leo hii naenda kuonana naye maana amenitoa out, so nipo hapa najiandaa kwa ajili ya kwenda out. Lakini Laina alimwambia kwamba wewe shauri yako utakuta la kukuta utalia sana. Alvina bwana hasikii la mwazini wala la mnadiswala mbele ya Eric. Eric ni mvulana mmoja ambaye mtanashati sana, mvulana mmoja ambaye mwenye muonekano sana, na Alvina haelewi wala hataki kusikia lolote wala lolote mbele ya Eric. So Alvina yupo na Eric wakiwa wanakula dina, stori za hapa na pale, stori za huku na kule, wanaunga cheers kwa furaha sana sana. Kiufupi Alvina anafurahi uwepo wa Eric mbele yake. Alvina shobo zimeingia moja kwa moja mbele ya Eric, yani ile unaomba lift unapewa naoni. Sasa Alvina yeye kwa Eric, Eric imekuwa ni kama kumsukuma mlevi mbele ya Alvina, jambo limekuwa lepesi sana. So Eric hakulembesha wala hakutaka kuchekesha na mtu, achoamua ni kutia swaga mbele ya Alvina, kuongea ukweli wake wote mbele ya Alvina, mpaka kwenda kufanya shopping pia walienda kufanyiana. So leo hii Alvina anarudi kwa dada yake Laina. Laina anashangaa, wewe mbona una mizawadi kama hivyo? Mizawadi unaitolea wapi hiyo? Lakini Alvina alimwambia kwamba nimepata mpenzi mpya, nimepata rafiki mpya ambaye ananipenda, ananijali na kunithamini. So unasikia raha sana sana sana. Lakini Laina anamwambia kwamba wewe hao wanaume tu wakudanganya tu, lakini mwisho wa siku watakupiga tukio. Lakini Alvina anamwambia kwamba mapenzi hayapo hivyo, mapenzi hayakaliliki wala mapenzi huaga hayareklamiwi. Sasa mimi mpenzi wangu nampenda na yeye anaonekana kama vile ananipenda na mimi sitaki kumwacha wala kumpoteza. So kwa furaha hiyo Alvina na Alaina wanatesti vitu ambavyo pale Alvina alivyonunuliwa vitu vizuri, wanaangalia mawigi, wanaangalia nini, vitu vizuri vya kupendeza. So maisha yako hivyo. Leo hii Eric bwana hataki kulembesha hata kidogo mbele ya Alvina na akamwambia kwamba nimekuletea pete mama mtu. So Alvina alisurprisika sana, hakuamini kwamba eti leo anavalishwa pete na Eric, kitu ambacho hata mwenyewe alikuwa anakisubiria, anakifurahia. Moja kwa moja alienda kumwambia Laina dadake ya kwamba bwana Eric hataki kunilembesha hata kidogo. Umeona ameamua kunivisha pete kabisa, mshikaji uko serious 100% kabisa. So furaha hii yote kwa pamoja walifurahia kwa pamoja. Sasa leo Alvina ilikuwa aje kumtambulisha Eric mbele ya dada yake Laina. So Eric huyu hapa, huyu ndo anafika, ndo anaingia nyumbani. So Alvina ana jukumu la kumtambulisha Eric mbele ya dada yake Laina. So Eric karibu, lakini mazingira haya Eric mbona anayajua? Mazingira haya Eric anayafahamu kwa sababu sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili leo hii kuja kwenye nyumba hii. So alishawahi kujaga, alishawahi kufika kwenye hii nyumba. Alvina anamkaribisha Eric, lakini Eric kiukweli kwenye nyumba sio mgeni, ni mwenyeji ambaye amefika siku mbili tatu huko nyuma. So Laina anakuja anashangaa kumwona Eric kwenye nyumba, vipi huyu mshikaji imekuwaje? Lakini Eric alimshangaa, mwisho wa siku akavunga kama vile hamjui, akavunga kama vile hamfahamu, na wakasalimiana kama vile watu ambao hawajuani, wakasalimiana kama vile ndo kwanza mara ya kwanza wanaonana, lakini ukweli ni kwamba hawa wanajuana, wanafahamiana sana sana sana. Ulikuwa ni Alvina amtambulishe Eric mbele ya dada yake Laina. So Eric alivunga na itabasamu tu mbele ya Alvina, lakini hakuonesha dauti yoyote ya kumjua Laina, maana Eric alihesabu yeye na Laina tayari washamalizana, tayari yameisha. Huku Laina hana furaha kabisa wala hana amani. Na Alvina alimfuata kabisa dada yake, mbona umetoka na furaha ghafla tu inakuwaje? Lakini Laina akamwambia achana nayo, usijali wala usiwaze. Sasa Laina kwa tukio lile hakuwa na dogo. Sasa ikabidi amfuate Eric na kumwambia kwamba mimi ni mwanamke ambaye nilikuwa nasubiria wewe uendelee kunitongoza na kunilaghai ili nikukubali, lakini wewe umefanya upuuzi na upumbavu, umeenda kumtafuta mwanamke mwingine, tena mwanamke mwenyewe ni mdogo wangu ambaye sasa unadate naye. Huo si ujinga uliofanya huo? Huo si uchizi? Lakini Eric alimwambia kwamba nilikuomba msamaha mara nyingi sana, nilitaka kuwa naye kwenye mahusiano sana, mimi ni mwanaume ambaye niko bachelor na siwezi kukaa bachelor kwa muda mrefu. So yule mdogo wako nilimuona, nilimueleza hisia zangu naye amezielewa, na mimi niko serious na mdogo wako. Lakini Laina anamwambia kwamba hata mimi nilikuwa serious na wewe, sema wewe tu ndio ulizingua haraka kwa haraka sana, ulinicancel, lakini mimi sikuwa na nia kukaushia wewe, kwa hiyo naomba mimi na wewe turudiane kama zamani. Lakini Eric anamwambia hapana, hicho kitu hakiwezekani, na kuomba ondoka nyumbani kwangu. So Laina anamwambia kwamba sawa, mimi naondoka, lakini ukinitaka mimi nipo muda wote nakusubiria. Sawa Eric, mimi naondoka. Bwana. Umeona mapenzi jinsi yalivyo. Eric kipindi kile alikuwa anasumbuliwa yeye kuhusiana na Laina, lakini leo Laina anakuja kuomba msamaha mwenyewe. Laina anarudi nyumbani akiwa na kisilani sasa, leo kimezidi sasa, mpaka mdogo wake Alvina anashangaa, hii dada amekuaje? Mbona hata kusalimia tena hataki, shida nini? Ehe, kibao hapa kimegeuka. Ehe, sasa hapa leo kibao kimebadilika. Kipindi kile Eric ndo alikuwa anamsumbua Laina, lakini leo Laina ndo anamsumbua Eric. Umeona dunia ilivyokuwa duara hii, dunia duara, tunazunguka tunakutana. So kipindi kile dunia duara lake lilikuwa lipo kwa Laina, lakini leo duara lake lipo kwa Eric. Eric anapigiwa simu muda wote, Eric anapigiwa simu kila wakati, lakini Eric akiangalia akiona namba ya Laina anaamua kukata simu na kuachana nayo, na anakuwa hana mpango nayo tena, kama kipindi kile cha Laina alivyokuwa anaikataa simu ya Eric, na leo hiyo hiyo Eric anaikataa simu ya Laina. Laina anabaki akiumia moyo wake. Laina haamini upepo wake ulivyogeuka ghafla minivu. Kiukweli inamuuma sana, na leo anaamua kumfuata Eric na kumwambia kwamba mimi nakupenda na yule ni mdogo wangu ambaye unadate naye. Wewe kudate na mdogo wangu unanikosea sana mimi, kwa sababu wewe tayari ushapita na mimi, na kama ushapita na mimi basi wewe unatakiwa uwe na mimi. Sasa mimi nakupenda, sio kama nakutania. Kwa nini Eric hutaki kunisikia? Lakini Eric yote anaongea Laina, Eric hana mpango nayo, hataki kuyasikiliza wala kuyafuata. Anamuona kama vile Laina anampigia tumbuzi gitaa, lakini Laina alimbembeleza kadri wezavyo, lakini Eric alikataa kata kata na kumwambia kwamba anaweza katoka pale ndani kwake na akaenda kufanya mambo yake mengine, lakini yeye hampendi, hamuhitaji wala hamtaki. Kwa hiyo kama itawezekana wakaushiane, wafutiane, lakini Laina alimwambia kwamba mimi siwezi kukuacha wewe, nakupenda na nitapambana kadri wezavyo. Sana ondoka, lakini nakupenda sana sana sana. Eric kama hamsikii wala kama hamjali, anatoka nje. Laina anakutana na Alvina. Alvina anajaribu kumsalimia. Sasa kila siku moja inavyozidi kwenda mbele, Laina ndo anazidi kuweka bifu, Laina ndo anazidi kupandisha hasira mbele ya Alvina. Naona kama vile Alvina amekuja kuchukua bahati yake, naona kama vile Alvina amekuja kumharibia. Alvina anashangaa, hivi inakuwaje? Mbona dadangu anakuwa namna hii? Hivi inakuwaje hapa? Lakini Laina anamuona Alvina amekuja kumharibia na amekuja kumchukulia nafasi yake yeye kuwa na Eric. So hapa Alvina anakuja kumshtakia Eric, mbona dadangu anakuwa ni mtu kuja kwako mara kwa mara, shida nini? Kwa nini? Kwa nini kila siku dadangu anakuja hapa? Lakini Eric anamwambia kwamba dadako nilikuwa na mahusiano naye zamani, sasa hivi nimeachana naye. So hichi kitu kinafanya Alvina aende kumuuliza Laina, kumbe wewe ulikuwa na mahusiano na Eric zamani, lakini hukuwahi kuniambia wala kunishirikisha. Lakini leo hii umekuwa tu unaninunia, hutaki hata kunisalimia, hutaki kuongea. Kwa nini iwe hivyo? Sisi hatuwezi kugombania mwanaume. Kama mwanaume unampenda basi mimi nikuachie. Lakini Laina anamwambia kwamba yule mwanaume kweli nampenda na yeye ananipenda, kwa sababu mimi na wewe, mimi ndio nilianza kufanya naye mapenzi, then wewe ndio umefuata. Kwa hiyo mimi yule ni mpenzi wangu, ananipenda, ananihitaji, na wewe hakupendi wala hakutaki. Na kama unavyoona mimi naweza kaenda kwake muda wote na naweza katoka kwake muda wote. So Laina anajinadi na anajisifu mbele ya Alvina, yani ese ni noma sana. So kipindi kile Laina alipata nafasi hii lakini akaichezea. So leo hii Alvina anakuja kubaniwa nafasi na Laina kuambia kwamba Eric ni mpenzi wake, anaomba amwachie mpenzi wake, so asilete shobo na apunguze mapepe mbele ya mpenzi wake. So Laina anakaza kinoma ni mbele ya Eric akisema kwamba yeye ndo kaanza na mdogo wake ndo amefuata. So leo hii Eric bado anaendelea kujitetea kusema kwamba yule mimi nilikuwa na mahusiano naye zamani, ndio tulikuwa tuna mahusiano, lakini alinikataa, aliniacha na hakuwa na mpango na mimi. Na mimi kama vile mwanaume basi nikawa nahitaji kupata mwanamke wa furaha yangu, na mwanamke wa furaha yangu ni wewe. Na kuomba Laina nielewe nachokwambia, mimi nakupenda wewe kadri uwezavyo, nakupenda wewe sana sana sana, siwezi kukuacha, siwezi kukutupa wala siwezi kutokusamini. Mimi nakusamini wewe na nakupenda wewe. Alvina alimwambia Eric ya kwamba inavyoonekana kama dada yangu ana nafasi kubwa sana mbele yako, na dada yangu anakupenda sana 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 sana. Alvina anataka kujua ukweli mbele ya Eric na Laina. Laina akiulizwa anasema kwamba Eric ni mpenzi wangu, niachie mpenzi wangu. Lakini Eric akiulizwa anasema Laina sio mpenzi wangu. Sasa Alvina anashindwa kuelewa ukweli uko wapi, ukweli ni upi? Hebu niambieni ukweli sasa mimi nijue nafanyaje, mimi nijue nachukua uamuzi gani. Lakini Laina anasema kwamba niachie mpenzi wangu, sitaki nikuona mpenzi wangu, achana naye kabisa. Ukitaka amani endelee mimi na wewe, achana na mpenzi wangu. So leo hii nyumbani hakuna amani, hakuna umoja. Laina anajitahidi kadri awezavyo kumshawishi Eric ampende, warudiane, mawasiliano mbele ya Eric hayaishi, lakini Eric anakata simu, hataki kusikia. Kama kawa Laina, kama kawa Alvina bado anataka kuendelea kujua ukweli. Ukweli uko wapi? Ukweli ni upi? Ukweli ni upi kati ya Eric na Laina? Je, mnapendana? Je, mshaachana? Kama mlikuwa wapenzi, je, bado mnapendana ama kutakiana? Ama kuna mmoja anampenda mwenzake, kuna mwingine hamtaki mwenzake? So Eric anasema ya kwamba mimi simtaki Laina kumsikia wala kumuona, kwa sababu enzi hizo nishawahi kumuelezea hisia zangu, lakini yeye hakutaka kuzisikia hisia zangu wala hakutaka kuzielewa hisia zangu. Hivyo simpendi wala simuhitaji, mimi nishampunguza, mimi nishaachana naye, mimi sitakikani naye. Kwa hiyo mimi na Laina sio wapenzi, hatupendani, hatujuani wala hatufuatiliani. Mimi nakwambia tu Alvina kwamba nakupenda wewe, nakuhitaji wewe, nakupenda kwa ukweli wa dhati kabisa. Sitaki kukuacha, sitaki nikupoteze, wala sitaki nisikuone mbele ya macho yangu. Lakini maneno haya Alvina alipokuwa anaambiwa, alikuwa ni mtu ambaye haelewi na kusema kwamba Eric, basi mimi naomba niache na usinijue kwenye maisha yangu, kwa sababu naona kama nyinyi hamna ukweli wote mbele yangu, wote mnanidanganya na mtaki uniambia ukweli. Leo hii Alvina akaona isiwe kesi, kama kuchukua mabegi yake na kuamua kuondoka. Laina anamwambia sawa, kama umeamua kuondoka uwe na safari njema, naomba uniachie nyumba yangu na nakuomba ukome kama unavyoniachia nyumba yangu, pia uniachie na mpenzi wangu, uniachie na mume wangu. Alvina anasema sawa, haina shida, mimi nakuachia kila kitu, sitaki gomvi na wewe, sitaki kushare na wewe, mimi naondoka. Eric anaenda kwa Alvina, lakini anamkuta Laina ndio yupo, anamkaribisha, anamwambia karibu. Nilijua tu kama utakuja. Lakini Eric anamwambia mimi sijakuja kwa ajili yako, mimi hapa nimekuja kwa ajili ya Alvina, naomba kumuulizia Alvina. Lakini Laina anamwambia Alvina hapa ndo kwake, Alvina hapa Alvina hapa ndo pomkutia ama. Laina anamfukuza Eric aondoke mapema ipasavyo, maana hapa sio kwa Alvina. So Eric alimtafuta Alvina kadri awezavyo, alienda kumwomba msamaha, kumwambia kwamba mpaka nimekuvisha pete, basi kama ukijua kuwa mimi nakupenda na nakuhitaji kwenye maisha yangu, naomba nisamee kama kuna lolote lilitokea baya, mimi naomba nisamee bwana, naomba yaishe, mimi nakupenda na kuhitaji. So Alvina alitafakari, alisikiliza maneno ya Eric kadri awezavyo, alimsikiliza Eric kadri anavyomwangalia, alimtazama kwa huzuni sana, alimtazama kwa huruma sana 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 sana. Alvina ni mwanamke ambaye mwenye uzuri wake, mwenye roho nzuri yake, na kama mwanamke ambaye mwenye roho nzuri na uzuri wake, alisikia maneno ya Eric na akaamua kumsamehe na akamwambia kwamba basi mimi nakupenda sana na nilikuwa nakuhitaji sana, so kama umeamua kunihakikishia ukweli unanipenda, basi mimi kwa nini nikatae bwana? So Alvina moja kwa moja akamsamehe Eric, na hapo ndipo mapenzi yao mapya kabisa, ukurasa mwingine wa To Be Continue ulipoanza, baada ya Eric kujitetea kadri awezavyo, baada ya Eric kumpa swaga za kutosha kabisa binti Alvina. Alvina swaga zilimuingia sambamba kabisa pamoja na upendo waliokuwa nao. So kama wamesameana sasa, wanaamua kujiachia maselfie kama yote Kujisnap snap, na sio kujisnap snap tu, kucheza kwa furaha, kwa amani, wanacheza pool table muda wote, wanafurahi na kuenjoy. Na pia posting lazima zipostiwe. Kwa nini tujisnap alafu status tusiposti? Hiyo inakuwa vipi? Furaha ya wawili hawa ilikuwa kubwa sana, mfano hakuna, mfano hauonekani. Sasa posti zishapostiwa na Laina anaona posti hizo zinabaki kumuumiza sana, zinabaki kumuumiza kinoma. Leo hii Laina akaamua kuwatimbia bwana Eric na Alvina walipokuwepo huko nyumbani kwao. Wao sio wanapenda furaha, wao sio wana enjoy peke yao. Sasa Laina akaona hii furaha wao wanavyoenjoy sasa isiwe wao peke yao, na mimi ngoja niende huko huko ili nikakutane nao, ili nikaonane nao face to face. So kila mtu anashangaa kumuona Laina ametimba mjengoni bwana. Laina leo hii anakuja kiupole sana, anakuja kwa utanashati sana, kisha anasema kwamba bwana, nimepambana sana, nimeona sana, na nimefuatilia sana, lakini nimekuja kugundua kuwa nyinyi mnapendana, tena mnapendana kwa dhati, na kama nyinyi mnapendana basi mimi sina sababu ya kutenganisha upendo wenu, mimi sina sababu ya kutenganisha mapenzi yenu. Niwaombe tu ya kwamba endeleeni kupendana hivyo hivyo, endeleeni kuwa wapenzi hivyo hivyo. So Alvina haamini anachokiongea Laina, wanakumbatiana kwa furaha sana, na Eric anabaki akiwa na furaha ya kwamba wawili hawa, ndugu hawa wamemalizana kwa amani sana, wanamalizana kwa furaha sana. Hakika hakuna jambo lililokuwa na mwanzo pia lisiokuwa na mwisho. Leo hii Laina amesamehe mazima kabisa, amemsamehe mdogo wake mpaka wamerudi pamoja nyumbani, wanaishi wote kwa furaha, kwa amani sana sana sana, na maisha yao yarudi kama zamani, furaha yao iliendelea kuwa kama zamani. Kila mtu kasamehe, na kila mtu wamemalizana kwa mpango huo. So Eric ataendelea kuwa na Alvina, lakini pia Laina amesema kwamba mimi pia sio kinyonge na mpenzi wangu, na huyu hapa leo hii na kuja kumtambulisha mbele yako Alvina, umuone handsome wangu. Simemuona, lakini sasa sisi tupo ndani bwana, tuna enjoy huko. Sawa bwana, sawa bwana, mnapoamua kuna nani, nendeni haraka, nendeni mkaenjoy, nendeni mkamalizane kali mwenzavyo, haya haraka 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 haraka. So Alvina pia ameruhusu moja kwa moja, amekunjua moja kwa moja dada yake kuwa na mpenzi bwana. So wawili hao wamesameana na Alvina anabaki kuwa na furaha, lakini furaha hiyo haijaishia hapo. Leo hii Laina anavalishwa pete na mpenzi wake, mabusu kama yote, furaha kama yote, amani inatanda mbele yao, furaha imewakabili mbele yao. So maisha yale ya kugombania wapenzi yameisha, na leo hii kila mtu ana mpenzi wake, kila mtu ana furaha kimpango wake, wanaongea kwa furaha, wanaishi kwa furaha, wanatabasamu kwa furaha, furaha iliyokuwa na furaha, wanagonga cheers kwa furaha, na movie yetu inaisha kwa furaha.